OmmyDimpoz ametangaza kuachia albamu yake ya kwanza tangu aanze muziki. Hajawahi kutoa album, hii ndio itakuwa albamu yake ya kwanza. Albamu hii anasema itatoka tarehe 4 ya mwezi wa 11, itakuwa ni siku ya Ijumaa, na tayari ameshaachia listi ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album, lakini pia jina la album. Album itaitwa Dedication, na ameandika hii pia kwenye peji yake ya Instagram. Ladies and gentlemen, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima, alhamdulillah. Pili, kwa fursa ya kipekee mwezi huu tarehe 4 Novemba mwaka 2022 siku ya Ijumaa, panapo uzima, naenda kuandika historia mpya katika maisha yangu, kwani albamu yangu ya kwanza toka nianze muziki itatoka rasmi. Jina la album ni Dedication. Haikuwa kazi rahisi ukizingatia mapito niliyopitia, lakini kila kitu kina muda wake. Shukrani za dhati kwa watu wote ambao wamesaidia mimi kufika hapa, kuanzia timu yangu, familia, marafiki na wadau mbalimbali ambao kila mmoja ana mchango hata kama ni mdogo katika maisha yangu kwa ujumla. Asanteni sana. #Dedication, #DedicationAlbum. List ya ngoma ambazo zitapatikana kwenye albamu yake ni ngoma 15. Ngoma ya kwanza inaitwa Marry You akimshirikisha Nandy. Ngoma ya pili inaitwa My Queen, amefanya mwenyewe. Ngoma ya tatu inaitwa Ngolowane. Ngoma ya nne inaitwa Anaconda akiwashirikisha Black Diamond. Ngoma ya tano inaitwa Happy Birthday. Ngoma ya sita Vacation, hii ishatoka. Ngoma ya saba inaitwa Moyo. Ngoma ya nane Mon Baby akimshirikisha Fally Ipupa. Ngoma ya tisa Wale Wale akimshirikisha DJ Kerozen. Ngoma ya 10 inaitwa Sara Roho, hapa amemshirikisha Mario pamoja na Musa Keys. Ngoma ya 11 inaitwa Zekete, amewashirikisha DJ Maphorisa pamoja na Kabza. Ngoma ya 12 My Woman. Ngoma ya 13 inaitwa I Got You akimshirikisha The Ben. Ngoma ya 14 inaitwa Mpela Mpela. Ngoma ya 15 Magdalena akimshirikisha Julio Masidi. Na executive producer wa hii album ni yeye mwenyewe OmmyDimpoz, ameshirikiana na Seven Mosha, au sio? So na hivyo album hii inakwenda kutoka tarehe 4 ya mwezi wa 11, itakuwa ni siku ya Ijumaa, album ya kwanza kabisa ya OmmyDimpoz. Hiki ni kitu kikubwa ukielewa, sio jambo rahisi kutengeneza album, lakini pia kwa miaka yote hii ambayo OmmyDimpoz umemfahamu kwenye muziki hajawahi kutoa album. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo utaelewa uzito wa hii kitu, lakini pia namna ambavyo mwenyewe amejiandaa, ukiangalia pia ngoma hizo, collab ambazo ameshaziweka wazi na vitu vyote, ni kuonesha kiasi gani kwamba hii ni siku special sana kwenye career yake ya muziki. Umejiandaje kuipokea album ya OmmyDimpoz? Hapo kwenye sehemu ya comments unaweza ukaandika chochote kitu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.